One Day Yes TV Online. Sisi.
Bwana, mambo vipi watazamaji wa One Day TV Online kwenye mic Ndiju kama Diju. Leo kwenye exclusive interview niko na Tolo Pro, shooter mkubwa sana hapo kwetu Nyarugusu Camp. Na kama ni mara ya kwanza kutembelea kwenye channel yetu, subscribe, kwa na comment la kwanza kupata taarifa zetu muhimu. Leo tunakwenda kupata taarifa nyingi kutoka kwa shooter mkubwa hapo kwetu Nyarugusu Camp. Brother, mambo vipi?
Ah, fresh eh?
Kama kaa.
Fresh kabisa, mshukuru Mwenyezi Mungu fresh.
Mambo gani unasemaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ana bless fresh.
Sasa naona una tambo hapo mkononi mwako.
Eh, baba. Kawaida ndugu yangu.
Labda watazamaji wangetamani kufahamu umechukua bei gani au ni simu gani?
Ah, hii ni iPhone Pro Max 15.
Yes. Imechukua ngapi?
Hii ni Pro Max 15, nimenunua milioni 3 hii.
Milioni 3. Kwa bei hapa kwetu Camp ya Burundi, maana tu watu wengi wanatamani, yani huwa wanapenda sana kununulia Burundi.
Hii nimenunulia Marekani.
Marekani.
Yes.
Ndio ikaagizwa ikaja mpaka hapa.
Yeah.
Yes. Brother, na kuna watu mpaka sasa watambui kuwa Tolo Pro ameshaoa vipi?
Ya mimi na mke ni.
Una mke?
Yeah.
Ila una bado hujapata mtoto?
Nimeoa. Ah, wapo lakini bado. Yes.
Bado kabisa.
Ila Mungu akitubless tutakuwa na mtoto wetu na sisi.
Sasa inakuwaje sasa brother? Oh, kuna nini mpaka inasababisha bado mpaka sasa hujakuwa na mtoto? Una miaka mingapi kwenye ndoa?
Ah, nafikiri mimi sina mwaka, nina mwaka sasa hivi.
Yeah.
Na mwaka nilioa mwezi wa 6.
Yes.
Nafikiri no. Nikifika mwezi wa 6 naona nafikisha mwaka. Sasa hivi na miezi 8.
Yeah.
Yeah.
Bado hujaeneza kabisa.
Yeah.
Na hujapenda kuwa na mtoto vipi?
Napenda bro, hakuna mtu anapendaga kuoa afu asiwe na mtoto ndani ya muda. Kila mtu anataka kuoa na akioa apate mtoto ndani ya muda.
Yeah.
Yes. Hivyo yani.
Labda brother, tungetamani kujua nje na kazi yako ya kushuti music, unafanya kazi gani nyingine?
Ah, mimi tofauti na kushoot bro, sio kila kitu mpaka mtu azungumze hadharani, lakini mimi najua mimi ni director, inatosha.
Yeah.
Yes, yeah.
Ila kuna kazi nyingine unayotegemea tofauti na udirect?
Zipo. Sasa unakaja na kazi moja bwana, zipo. Yeah. Kuna vijana tumewaajiri na nini.
Yeah.
Yeah.
Ila kazi gani ndo ambayo inakulipa sana?
Ah, unajua muziki kila kitu.
Yeah.
Ukikisema kwamba bana mimi hicho nakitengeneza ile kinilipe kitakulipa, haijalishi unafanya kitu gani.
Yes. Yeah, okay.
Hata utakuwa mwizi nasema mimi wizi wangu nataka unilipe, utakulipa.
Yeah.
Ukisema nataka niwe mkulima, ukulima wako utakulipa ukiwa serious. Kila kitu ambacho utakachokifanya kitakulipa ukikiwekea userious.
Yeah.
Na mimi udirector wangu japo na wapushi vijana nini, pia namshukuru Mwenyezi Mungu unanilipa ndio.
Yes. Unakulipa vizuri kabisa.
Yeah.
Hela zipo.
Ah, kawaida tu.
Yeah. Una management yake.
Ah, meneja hatuna, tunajua sisi kama sisi, lakini pia kuna watu wanatusupport, familia, marafiki.
Yeah.
Yeah.
Ikatokea kuna management fulani kutoka Marekani anataka kusupport, inakuwaje hapo, utafanyaje?
Na nitamwambia tu mimi nahitaji support yake, akikubali fresh, namshukuru. Mimi na yoyote anayetaka kunisupport mimi niko tayari kumpokea.
Yes, labda tungetamani kujua vyombo vyako vyote vya kufanyia kazi vinaweza vikachukua gharama ya shilingi ngapi?
Ah, baba ni pesa nyingi sana, siwezi kuzungumza.
Lakini
Sema serikali ilichukua baadhi ya vitu vyangu, nikarudi nyuma nikaanza upya na nini, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sio mbaya.
yeah.
Yeah.
Kwani upende kuweka gharama public watu wajue?
Ah, hapana. Hivyo vitu siviwekagi hadharani.
Kwa sababu gani basi?
Inajulikana tu maana unajua kamera mimi natumia Sony A7R Mark IV.
Yeah.
Ingia Google, Amazon, ulizia bei yake tu basi, inatosha.
Ndio utajua, hutaki kuongea mwenyewe kwenye mdomo wako.
Ah, hapana.
Labda blaza, tuende kwenye kazi yako ya kushuti.
Yeah.
Ni msanii gani msumbufu ukiwa ukimshuti kwenye video yake?
Ni msanii ambaye kujiandaa kabla ya video yake. Sitamtaja jina, lakini unakuta msanii umemwambia bwana tunatoa Jumamosi, ametuma bajeti, lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe anakuwa kujiandaa.
Yeah.
Siku ya kushuti ndio anatafuta kinyozi iko wapi, siku ya kushuti ndio anaanza kama atanunua kiatu, siku ya kushuti mara sijui hata nyimbo alioimba ikariri.
Yeah.
Hao ni watu ambao wananipa changamoto. Mimi napenda vitu ambavyo viko cinematic, lakini anakuja mtu amekuja kuja tu from nowhere na nini. No, yeah.
Yes. Blaza, ushafanya kazi na wasanii wengi hapa kwetu Nyarugusu Camp.
Yes.
Ni msanii gani ambao unaona iko faster sana kwenye mambo yake na anaandaa location zake vizuri?
Ah, hilo ndio swali sasa.
Yeah.
Wanaandaa vitu vyao kwa haraka, kuna Diki, kuna Bidobido.
Yes.
Ah, jana pia hata madogo niloshoot nao. Wasanii wote wa sasa hivi. Fenxo pia ameandaa vitu vyake kwa haraka.
Yeah.
Ina maana mimi ni director ambaye sifanyi kazi na mtu ambaye hajajua nini anachokifanya.
Yeah.
Mimi nafanya kazi na wasanii ambao wanajielewa kwamba mimi nitapeleka budget kwa director na kila kitu nitakifanya ndani ya mikono ya director.
Yes.
Yes. Ina maana sasa hivi wasanii wote wakija kufanya kazi kwa, ina maana wanaelewa nini maandalizi tayari, wanajua na uhakika nikitoa budget Na nakuwa na uhakika nayo.
Kwa kuwa mshaweka ready. Yeah.
Yeah.
Labda blaza, tungetamani kujua kazi yako ya kwanza wewe kuifanya ni kazi gani, ulifanya na msanii gani?
Kazi yangu kwanza ni mwanangu mmoja anaitwa Mgambo na Ibadasi.
Yeah.
Show me love ina muda sana, si miaka mingapi huko.
Changamoto ya kazi ilikuwa changamoto gani?
Kwenda Makere, maana ilikuwa ni mara yangu kwanza kwenda Makere kushoot. Alafu kipindi hicho kwenda Makere mwanangu, ilikuwa ni dhahabu mwanangu.
Yeah.
Umesikia Makere?
Yaani uliona kama umeenda mbali sana.
Ukiwa Makere unakamatana, Makere.
Yeah.
Yaani kama vile umetoka Makere, kutoka Kambini kwenda Makere kama umetoka Kambini sio umeenda sijui Dar es Salaam huko.
Madizi mbali huko.
Yaani inakuwa ya utapiga mguu mwanangu hapa na mwanangu ya acha.
Inakuwa jawa hivi. Yeah. Sasa ilikuwaje hamkushuka siku hiyo?
Hapana, hapana.
Hiyo bahati nzuri mkashuka.
Hatukushikwa, hamna siku kulipa njiani magetini, hamna hivyo vitu vilikuwa bado havijakuwepo.
Yeah.
Unapita tu unaenda unafanya mambo yako unarudi.
Yes. Blaza, umeshafanya kazi nyingi sana. Labda tungetamani kujua kazi iliyokupa jina ukajulikana Tolo Pro ilikuwa kazi ya msanii gani?
Mimi nilianza kufahamika kwenye kazi ya ndugu yangu Mgambo, lakini pia Diki aliniboost baada ya kunipa kazi yake ya Bonane.
Yeah.
Nimekuja international, nimeenda kidunia zaidi baada ya kufanya kazi ya Founder TZ.
Founder TZ.
Yes.
Wewe ndio umeifanya.
Yeah, video zake zilizomtoa dogo ni mimi, Mteule pia. Wasanii wengi kibao nimewatoa, hata Nyagomani pia mimi ndo nimemleta kwenye industry. Wapo wengi sana.
Yes.
Yes.
Na unajisikiaje kuwa wewe ndo shooter wa kwanza kuwatoa wasanii kwenda mainje za nchi kuanzia Good Frame, Teule na Founder TZ? Unajisikiaje wewe kama?
Mimi mwenyewe najisikia faraja kwa sababu ni swala ambalo kila mmoja anatamani kuona anafanya kitu ambacho kina improve vijana.
Yeah.
Lakini pia mimi ni mtu ambaye wasanii wengi wanatamani kufanya kazi na mimi, na kweli wakifanya kazi na mimi wanapata matokeo mazuri, watu wengine wanatamani kuwaona.
Yes.
Unajua ni ile unajua director pia ni mmojawapo katika watu wanaomfanya msanii awe mkubwa.
Yeah.
Ukimfanyia msanii kitu kikubwa, ina maana yeye hata watu watakayemtazama wanamuona huyu jamaa mbona kama ni bonge moja la star.
Yaani jamaa anajua hii.
Lakini ni mwanetu mmoja tu hivi, hata viatu tunamnyima nini hivyo.
Yeah. Yeah, sasa wewe unahisi wanakupendeaga kutokana na location unaowapangiaga au vipi?
Mimi nahisi ni kazi, ubora wa kazi, kuishi kwangu, lakini pia kuna wachangia na nini.
Yeah.
Yeah.
Yes. Labda ushawahi kufanya kazi nje ya nchi tofauti na hapa kwetu Nyarugusu Camp?
Yeah, nilishafanya.
Yes.
DZM nimefanya kazi ya Rosary, nimefanya kazi ya Mgambo na Lodi, nimeshoot video ya B2K, nimeshoot video ya msanii nani huyo mpya.
Yeah. Yes.
Nimewasahau sana. Nimefanya kazi za kutosha tu Dar es Salaam kwa.
Ushafanya kazi nyingi sana.
Yeah.
Ila ulipopatia jina ni hapa kwetu Nyarugusu.
Nyumbani siwezi kukataa nyumbani. Nyumbani nyumbani na nyumbani ndio imenitambulisha kimataifa.
Yes.
Yeah.
Labda tungetamani kujua kwa sasa unataka kwenda kufanya, yaani unatamani kufanya kazi na msanii gani?
Wasanii wakubwa wakiwemo kina Diamond, Rayvanny, Harmonize, hao ndio nawatamani kufanya kazi sasa hivi.
Upo kwenye hatua gani mpaka sasa?
Bado bado nafikiri kuna vitu vyangu ambavyo bado naifuatilia. Najua muziki huwezi kuamka tu asubuhi tu utoboe, lazima uwe na misingi, tafuta connection na nini.
Yes.
Bado unajitafuta, tafuta connection za watu ili kuweza kufikia hizo level za kina Harmonize, Diamond.
Lakini one day tu itatoboa.
Na mimi siku moja nitakuja kufanya nao kazi. Yes.
Yes. Yes, labda tungetamani kusikia neno moja kutoka kwako kwa mashabiki wa One Day Yes TV.
Kwamba kila mmoja mwenye ndoto za maisha yake asikubali kukatishwa tamaa na mtu yeyote. Na ukiamua kufika sehemu unaweza ukafika ukiamua.
Yes.
Mimi mwenyewe binafsi sikuwa naamini kama nikifika hapa, kwa sababu nilivyokuwa ninasoma mimi mwalimu wangu ni Silver Boy.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi yuko Dar, ndo alonifundisha mpaka sasa hivi nimefikia hapa. Laiti kipindi kile maana kulikuwa ni sanaa ilikuwa bado, walikuwa wanashoot alikuwa ni Brother Donat tu peke yake.
Kabisa. Yeah.
Kipindi hicho naanza kujifunza masuala ya production, alikuwa hapo ni wasanii walikuwa kina Maru, kina Diki, basi wasanii kama watatu tu.
Mm. Yes.
Lakini namshukuru Mungu na mimi nikaja nikapiga hatua. Mimi ndo director nilofanya wa director wengi wanajua kupiga picha, no, wanajua kushoot na wanatamani kufanya hizi kazi.
Wakajulikana. Mm.
Lakini mimi pia ndo mtu pekee Tolo Pro nilioitambulisha location, picha za location kwa hapa kwetu nyumbani alikuwa ni mimi.
Yeah.
Hakuna mtu, yani mimi ndo nilikuwa kwanza, nilikuwa ni idea yangu mimi niliokuwa nayo ya kusema kwamba natamani, sorry, napigia kwanza simu dakika moja.
Huo ndio ulikuwa wa kwanza kabisa. Yeah. Okay. Hamna shida. Bwana, bado tuko pale pale na tuko na Tolo Pro, tunapiga zetu mastori.
Oya, niko hapa na kina Dea hapa.
Twende kama na hivi, bado tunaendelea kupiga mastori.
Naam?
Usibonyeze kidude bali fanya kusubscribe kwa na comment.
Naam.
Ni yule yule DJ Prince wanangu wa Amerika taka kuniita Alien Mpenekele nyingi. Aliko nyuma kamera anaitwa bwana Oskinge, bila kumsahau RMG Maniga tunde from USA one way.
Itakuwa lini? Haina noma.
Bado tuko pale pale, tunazidi kupiga story na blaza shoot yetu hapa kwa Nyarugusu Camp.
Haina noma, haina noma.
Yeah brother.
Ya, nafikiri ni kwamba Mimi ndio nilikuja na idea yangu kusema kwamba kwa nini nisiwe nafanya picha zenye tofauti.
Yeah.
Nikamcheki jamaa mmoja anaitwa Rabirapa, ndio alikuwa ni mtu wa kwanza anapiga location kwa hapa kwetu.
Yeah. Yes.
Rabirapa akaja nani yule? Ni kitambo nimesahau, lakini najua mtu wangu kwanza kufanya kazi alikuwa ni Rabirapa.
Yes.
Na alionipatia ubunifu alikuwa ni brother yangu mmoja anaitwa Ziga, mtoto wa babangu mkubwa hapa.
Yeah.
Akaa tu hapa anaitwa Ziga.
Yeah.
Kwa hiyo alinishawishi kama kuna picha za locations zinakuwa hivi na hivi na hivi, na jitahidi unapiga hivi. Wow, nilivyoziangalia mpaka kama naweza nikaipata hii picha.
Yes.
Nikamtafuta mtu aliyotaka kupiga picha, tukaenda porini, tukatengeneza mazingira. Nafikiri locations zikaanziaga hapa mpaka alikuwa ma Facebook ya watu wana trend, watu wanaona picha nzuri.
Yeah.
Nafikiri na mimi pia nimewa inspire. Kwa hiyo nina kila nafasi ya kujivunia na niwaahidi tu kwamba watu kwamba tutaendelea kubuni vitu vipya, na sasa hivi tumebadilisha mfumo wa video na nini, mambo ni mazuri.
Yeah.
Karibuni sana.
Safi. Asanteni sana ndugu wapenzi watazamaji, hapa ndo end tumefika mwisho kabisa, tunakwenda kumaliza na tumefunga kipindi mpaka sasa. Fanya kusubscribe na comment la kwanza kupata taarifa zetu zaidi. Aliyoko nyuma kamera bwana Usikinge ni ule DJ Prince ya Unango Amerika, nataka kuniita Allen Penkele Nyinge. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.